Operesheni dhidi ya akina dada wanaofanya biashara ya ukahaba pamoja na wanunuzi wao imeendelea katika mitaa mbalimbali ya Sinza jijini Dar es Salaam, ambapo katika msako huo unaoongozwa na mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko, jumla ya akina dada 25 pamoja na vijana watano waliokuwa wakijihusisha na biashara hiyo wametiwa mbaroni.
Sogea pale, ungekuwa na watoto usingefanya biashara ya ukahaba.
Inuka. Mwanangu hana baba hana mama. Inuka, umeshindwa kufanya biashara eh.
Hapana.
Nani yake sasa kama hana baba? Hana baba, baba kafa mwaka jana tu hapo. Wewe sio mama.
Mwache kainuka tu.
Akizungumza wakati operesheni hiyo ikiendelea, mkuu wa wilaya Ubungo Hassan Bomboko amesema msako mkali wa kushtukiza utaendelea katika maeneo yote maarufu yanayotumika na kina dada poa pamoja na wale wanunuzi wao, na kuwatahadharisha kuwa wote watakaokamatwa watafikishwa katika vyombo vya sheria.
Operation ya leo ilikuwa ni serious operation ya kuhakikisha tunakamata madada poa na makaka poa, wanaonunua na wanaonunuliwa katika wilaya yetu katika maeneo haya. Tumekamata watuhumiwa biashara ya ukahaba 30 kwa maana ya wanaume watano na wanawake tumekamata 24, tumekamata 25, na wote hawa wamekutwa katika maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya kujiuza, na kimsingi maeneo walioyakutwa wengine tumewakuta kwenye madangulo, kwa tafsiri ya nyumba za wageni zilizogeuzwa kuwa madangulo. Mtu analipia shilingi 10,000 kwa siku, yeye anaenda kulala na watu zaidi ya watano mpaka sita. Kwa hiyo tumezifungia pia baadhi ya gesti ambazo pia zimetumika kama sehemu ya madangulo, lakini pia tumewaelekeza wamiliki wa hii baa ya Meeda hapa Kitambaa Cheupe kwamba kwa siku ya leo lazima wafunge kwa sababu wamewaaccommodate malaya takribani zaidi ya 7, 8, 9, 10 wametoka hapa. Na sisi tunachokikataa ni watu kusimama na kufanya biashara ya kujiuza katika maeneo ambayo wao wameomba leseni ya kufanya biashara ya kuuza vinywaji, ya kuuza chakula, wameomba biashara ya kurusha matangazo kwa maana ya mziki, lakini shughuli inayofanyika hapa ni tofauti na kitu ambacho kinaendelea.
Aidha, Bomboko amewaonya baadhi ya wamiliki wa nyumba na wale wamiliki wa nyumba za kulala wageni ambao huzitumia kwa kuwakodisha kina dada hao kwa muda na kuendesha biashara hiyo ya ukahaba, nao hawatakuwa salama, na ikibainika hatua kali zitachukuliwa ikiwemo kuzifungia.
Sheria za nchi haziruhusu biashara ya malaya, biashara ya ukahaba, lakini pia imani zetu za kiroho hazituruhusu hiki kinachoendelea. Kumekuwa na mporomoko mkubwa wa maadili. Matendo haya yamekuwa mengi, watu wanabakwa, watu wanalawitiwa na shughuli mbalimbali zinazofanyika za kinyume na maadili. Kwa hiyo kilichofanyika kitaendelea kufanyika na maeneo mengine yote. Kwa hiyo wenye baa na waelekeza waache kuwapokea watu wanaofanya biashara ya kujiuza, madada poa na makaka poa. Lakini pia nawaelekeza watu wenye gesti wasizigeuze gesti zao kuwa madangulo. Hiyo ndo mambo ya msingi ambayo natoa maelekezo kwa wafanyabiashara wa gesti, nyumba za kulala wageni pamoja na baa, night club ambazo ziko kwenye wilaya yetu, wote waache.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.